Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ibada hii ya masifu ya jioni ya kwanza ya Dominika ya Utatu Mtakatifu ni mkesha kwa ajili ya kuadhimisha kesho mafumbo ya imani yetu. Kesho tutaadhimisha fumbo la Utatu Mtakatifu, ndiye Mungu mmoja katika utatu, fumbo la ukuhani wa Kristo ambaye ni mmoja wa nafsi tatu za Mungu, yaani nafsi ya pili aliyouridhisha mitume na mitume wakauridhisha waandamizi wao. Na tena kesho tunaadhimisha fumbo la agizo la Bwana kwa mitume kueneza injili yake kwa mataifa, jinsi mitume walivyotekeleza kwa utii wote na imani agizo hilo, na wakati ulipokamilika mitume hao ndio waandamizi wao wakafikisha injili hiyo ya Bwana katika maeneo yetu haya miaka 125 iliyopita. Tumshukuru Mungu. Kwa njia ya ibada hii tunajiandaa kuadhimisha mafumbo haya matatu kwa imani na uchaji inavyostahili. Wapendwa, kwa njia ya masifu haya ya kwanza ya Dominika ya Utatu Mtakatifu tunaingizwa kwenye tafakari juu ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ambao ni fumbo la ndani la Mungu, na tunajua na kuamini Mungu mmoja mtakatifu, mweza yote, muumba wa vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana. Na huyo Mungu mmoja tunayemwamini, kwetu sisi Wakatoliki na Wakristo wengine, si Mungu ambaye anaishi katika upweke mbali, bali ni Mungu ambaye ni familia ya kimungu.
Ndivyo Bwana Yesu ambaye ni ufunuo wa Mungu ulio kamili anavyotufunulia. Na mwanzoni mwa Injili iliyoandikwa na Mathayo tunafundishwa kuwa Mungu ni Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Ni Mungu anayependa watu, anayejali watu, na anaonyesha upendo huo kwanza kwa kuwaumba, pili kwa kumtuma mwanae nafsi ya pili kuja kuwaonyesha njia ya kurudi kwake na kuendelea kukaa nao katika neno lake na katika sakramenti. Mungu Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na mwishoni mwa Injili hiyo ya Mathayo, Bwana anaagiza mitume wake baada ya kuwafundisha Injili yake na wakaamini, wawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa njia hii hao wabatizwa wanazaliwa mara ya pili katika familia ya Mungu. Mungu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa vile familia ya Mungu inavyokuweko kwa upendo unganishi, ndivyo kwa ubatizo katika jina la Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, wabatizwa wanapaswa kupendana kama nafsi tatu za Utatu Mtakatifu zinazopendana, na kwa kupendana wawe na umoja. Bwana Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 17 ya 23 anasema wawe na umoja na wakamilike katika umoja. Umoja ambao unatokana na upendo, upendo kama ule upendo unganishi ambao unaziunganisha hizo nafsi tatu za Mungu mmoja. Wapendwa, ni imani yetu kuwa vitu vyote vyatoka kwa Mungu, vitu vyote vinaishi kwa uweza wake, na mwisho wa vitu vyote ni Mungu mwenyewe. Kwa jinsi hii ni Mungu aliye mwanzilishi, chimbuko na mgawaji wa karama zote. Ni yeye sasa katika jimbo kuu letu la Mbeya amependa kumshirikisha Monsinyore Mwasekaga ukuhani wa nafsi ya pili, yaani ukuhani wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amemchagua awe askofu msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya. Yeye pamoja na askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya wanapaswa kuiga umoja wa Utatu Mtakatifu ambao ni matokeo ya upendo kati ya nafsi hizo tatu kwa ajili ya ufanisi wa utume ndani ya jimbo kuu la Mbeya. Wawe na umoja kiasi kwamba wawe mapadre, wawe watawa au waamini, wasiweze kuona tofauti kati yao. Upendo utawale, upendo uwaunganishe, upendo wa kushauriana, upendo wa kuaminiana ndio huu ambao utazaa upendo wa kichungaji unaohimizwa katika mausia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, unaobeba jina la Nitawapa Wachungaji, Pastores Dabo Vobis, namba ya 23. Kwa kuwa wao ni kwa ajili ya watu, wawe pamoja na watu kama Mungu katika Utatu Mtakatifu ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na watu. Na hawa wawili wawe pamoja na watu. Mpendwa Monsinyori Godfrey Mwasekaga, Mungu katika Utatu amekuchagua uwe askofu, si kwa mastahili yako, bali kwa uradhi wa mapenzi yake. Ukuomba kuwa askofu, na inawezekana umeshutukizwa ulipotaarifiwa kwa Baba Mtakatifu amekuteua kuwa askofu. Yeye Mungu amependa kukushirikisha ukuhani wa mwanaye. Amependa ufanye utume huu pamoja na chini ya askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya. Yeye aliyekuchagua anajua kuwa utaweza, kwa hiyo usihofu. Lakini utatekeleza mapenzi yake ikiwa kila siku na hasa kwa njia ya sadaka ya misa takatifu utaomba neema ya kujua na kuelewa mapenzi yake kwa ufasaha. Na kwa askofu, mapenzi yake Mungu yanatimizwa awali ya yote kwa kuhubiri Injili. Utume wa askofu ni kuhubiri Injili ya Bwana kwa ukamilifu, kwa uaminifu. Utume wa askofu ni kuhubiri Injili ya Bwana kwa ukamilifu, na ni lazima ufundishe fumbo zima la Kristo, yaani ukweli ambao kutokuufahamu ni kutomfahamu Kristo mwenyewe. Baba Monsinyori, tunakuombea ili katika umoja na askofu mkuu uweze kutekeleza utume wako wa kiaskofu kwa utukufu wa Mungu na kwa ajili ya uokovu wa ndugu zako katika Kristo. Kwa sala na kazi uichochee karama Bwana Mungu atakayoiweka ndani mwako siku ya kesho kwa utumishi wa kanisa lake, kama tunavyosoma katika barua ya pili ya Timotheo, ya Paulo mtume kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 6 inayosema, uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Na wewe uichochee karama hiyo kwa kulihubiri neno, kwa kuhubiri Injili ya Bwana. Mpendwa, utaweza kupiga vita vya imani na vilivyo vizuri na kulinda salama amana ya Mungu atakayoiweka ndani yako kwa kuhubiri Injili hiyo ya Bwana. Kuhubiri Injili ya Bwana kwa uaminifu wote. Na mtume huyo Paulo anaendelea kusema, anamwambia Timotheo, namjua yeye niliyemwamini na kusadiki kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Barua hiyo hiyo sura ya kwanza aya ya 12. Kama vile Mungu atakavyoweka karama yake ndani yako, na wewe uweke amana kwa Kristo nguvu zako za kiroho, kiakili na kimwili, na utekeleze utume wako kwa mfano wa Paulo aliyetekeleza utume aliyokabidhiwa na Mungu kwa kuweka amana ya maisha yake kwa Kristo.
na kisha kuweka amana maisha yake kwa Kristu, akajitoa kikamilifu kuhubiri Injili, kueneza Injili ya Bwana, kueneza habari njema. Vivyo hivyo na wewe uweke amana maisha yako ya kiroho, uwezo wako wa kiakili, nguvu zako za kimwili kwa Kristu, na bila kujali yatatokea mambo gani, hubiri, eneza neno la Bwana ipasavyo, kama mtakavyopanga na askofu mkuu na kama mipango ya kichungaji ya jimbo itakavyokuwa inakutaka, yote ikiwa ni kwa utukufu wa Mungu na kwa ajili ya wokovu wa ndugu zako. Hubiri Injili kama wamisionari wale waliokuwa wanaongozwa na Mhashamu Baba Askofu Adolphe Lechaptois walivyofikisha Injili ya Bwana katika maeneo yetu haya miaka 125 iliyopita. Tembea katika nyayo zao, iga mfano wao na endeleza kwa uaminifu kazi walioianza, kazi walioianza. Na unaweza hata kufanya zaidi kuliko wao, sababu huo ni mpango Kristo aliyotuwekea. Bwana Yesu mwenyewe katika Injili ya Yohana anasema, mtafanya yale ambayo nimefanya na mtafanya zaidi kuliko yale niliyoyafanya. Yaani anataka kutuambia kuwa mtume yeyote asihofu kufanya zaidi kuliko yule aliyemtangulia. Kama Bwana Yesu mwenyewe aliweza kusema mtafanya zaidi kuliko mimi nilivyofanya, sembuse sisi. Hivyo Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu mtarajiwa, hubirini Injili ya Bwana hata kuliko Askofu Lechaptois alivyofanya miaka 125 iliyopita. Sababu hiyo ni mpango wa Bwana aliyotuwekea sisi waandamizi wake na sote tunaoshiriki katika utume aliyouachia mitume wake. Hubiri Injili ya Bwana, fanya kazi ya utume wakati wote unaokufaa na usiokufaa, ukiamini kuwa yule uliyemwamini, yule unayemtumikia atakulinda salama, na wakati wote utakuwa katika ulinzi wake, yeye uliyemwamini na kumsadiki, yule ambaye unaihubiri injili yake, yeye aliyeanzisha kazi yake takatifu ndani yako, yeye mwenyewe aikamilishe. Tumsifu Yesu Kristo.